Wa Ayoma TV, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Ayoma TV on Instagram, lakini Ayoma Media on YouTube. Tumeifunga safari kutoka mbali na mpaka kufika maeneo haya ya Tabata. Kipi hasa kimetuleta katika maeneo haya? Tupo na mdau wa soka kwa upande wa timu ya wananchi. Tutakwenda kuzungumza naye mambo tofauti tofauti ambayo yamejiri hivi karibuni kwa upande wa klabu ya Yanga, ikiwemo nani ni zaidi, lakini mapato walioyakusanya kupitia wanachama Tanzania nzima, mikoa tofauti tofauti, na takwimu zilivyotuonyesha kwamba wao kwa sasa wamekusanya zaidi ya bilioni 1 kutoka kwa wanachama wa timu ya Yanga, na wana dhumuni kubwa hasa la kuanzisha mfuko wa mashabiki ambao wao pia watakuwa ni sehemu ya kuchangia mapato ya timu. Atajitambulisha na atatoa kofia ili wadau pia waweze kumuona vizuri. E bana, mambo vipi?
Safi. Kwa majina naitwa Franki, mwanachama wa Yanga Afrika na ni mdau wa timu ya taifa kwa ujumla.
Naam, kama tunavyomfahamu anaitwa FRANK YANGA. FRANK YANGA, tukianza kugusia kwa uchache ishu ya nani zaidi, ni kama vile wananchi mnalegalega sana kwenye nani zaidi. Tunaona Simba anazidi kufanya vizuri na takwimu za haraka haraka mpaka kufikia siku ya jana Simba alikuwa anakula zisizopungua 92,000, lakini Yanga ni kama mnajikokota hivi. Wapi hasa ambapo tatizo lipo kwa kwenu ninyi wadau na washabiki wa timu ya Yanga?
Ni kushukuru kwa swali lako. Mimi nataka nizungumzie tu kwa mtazamo tofauti na wengine. Sisi wanayanga tuli mwanzo kabla ili shindano halijajitokeza tulikuwa tushajikita katika zoezi namba 1 kabisa ambalo na hizi ndo zoezi mama hapa Tanzania, zoezi la mwanachama kujisajili kidigitali. Jambo la kwanza ni wewe mwanachama kuingia kwenye simu yako, unalipia kadi ya wanachama ambayo ni kama ya kwangu hii hapa unavyoiona.
Na mtazamaji wa Ayoma TV, FRANK YANGA anatuonyesha kadi yake ya wanachama, sio tu mshabiki bali ni mwanachama wa klabu ya Young Sports Club.
Hili zoezi tulilianza na mashabiki wa Yanga ni waelewa sana, walikimbizana sana huku, na ndio maana ukaona sasa hivi kwenye mapato Yanga wao wameshatengeneza fedha kuliko hii ya Simba. Simba wana milioni 600 kama sikosei, sisi tuna
Bilioni 1.
bilioni 1. Maana yake kwamba tayari hapa kwa kupitia hili tu zoezi la kujisajili kidigitali tayari Simba tushawapiga na kitu kizito. Sababu gani? Hii ni kadi ya mwanachama ambayo inakufanya wewe ufanye matukio mengi ya kiwanachama. Jambo la kwanza ni unaweza ukashiriki matukio mengi ya Yanga sehemu mbalimbali, na hii ni kama chip ya simu kama unavyokumbuka. Hii ina vitu vingi vya kufanya. Kwa mfano, unaweza kuweka ukaweka fedha zako humu, ukajaribu kufanya malipo katika mambo mbalimbali. Kipindi cha kesho kutwa hapo Yanga watazindua jezi za msimu mpya au jezi za ubingwa. Unaweza ukaweka hela tu katika mazingira yako unayoyaona wewe, ukabuki kwa kutumia kadi yako hii hapa. Hilo ni zoezi la kwanza. Hata ndugu mtangazaji, kama hujawa mwananchi, ni wewe jiunge tu. Ni 29,000 tu, hilo la kwanza. La pili ni mfumo wa nani zaidi ulivyotumika. Sijawaambia wanayanga wasiendelee kupiga kura, hapana. Endeleeni kupiga kura kwa sababu ile fedha haiendi sehemu nyingine, inaenda Yanga Afrika. Na pia kuwaonyesha makolo kwamba kipindi hichi kwamba tumewazidi kila sehemu, kila idara tumewazidi. Sehemu ya usajili tumemaliza, sehemu ya uhamasishaji uwanjani tumemaliza, tumechukua ngao ya jamii, tunachukua ligi kesho kutwa hapo tunacheza na Coast na kombe la FA Coast ataenda kutupa kule. Kwa hiyo niwaambie tu wanayanga, mpaka sasa hivi tayari Simba tumeshawapiga na kitu kizito.
Lakini Frenki, tunapaswa kufahamu wana milioni 600 ambazo wao walizikusanya kupitia kadi za wanachama, lakini sasa hivi pia wana zaidi ya kama milioni 50 60.
Inasoma pale kwenye dashboard ya Nani Zaidi. Wakizichanganya 600 na hizi walizonazo sasa hivi ni bado kama wanawatafuta. Uoni kupitia Nani Zaidi Simba anaweza akapiga hatua zaidi?
Ndio maana nikasema nina utofauti sana na hilo tukio, kwa sababu kabla ya hili tukio la Nani Zaidi, sisi wana Yanga tulikuwa tushajiweka sisi kwamba ni sisi ni zaidi, kwa sababu viongozi wetu walituhamasisha tujisajili kidigitali. Baadhi ya mashabiki wote na hisi Tanzania karibia wote kabisa, asilimia wote walijisajili. Kwa hiyo unapokuja tena zoezi jingine Nani Zaidi, wakati sisi tayari tushakuwa sisi ni zaidi. Hapo kuna shida kidogo. Na niwaambie tu wana Yanga kwamba bukubuku sio hela nyingi, kwa sababu ile zoezi unaweza ukapiga kadri unavyotaka. Lakini zoezi la kuwa mwanachama unafanya mara moja tu. Yaani kama kura ya kumpiga kura, kama unaikumbuka, ukaenda kupiga kura labda kumchagua rais wa nchi, unapiga mara moja tu. Na kwetu mwanachama unakuwa mara hii moja, huwezi kuwa na kadi mbili, yaani uwe na kadi moja kwa wakati mbili, hapana. Kwa hiyo ndio maana katika viongozi wetu walitupa uangalizo kwamba twende kwenye kujisajili kidigitali. Na ndio maana katika wale mashabiki wengi ukiangalia mitandaoni, ukiangalia kwenye database zao, ni kwamba baadhi ya mashabiki wa Yanga wengi wameshakuwa wanachama sasa hivi kuliko wale ambao walikuwa hoya hoya. Umeona? Na sasa hivi viongozi wametuhamasisha jambo lingine moja kwamba unaweza pia ukawa ni yule shabiki lakini pia utaki kuwa mwanachama ila ni shabiki tu. Pia kuna kiwango chake kwamba ni kama shilingi 17,000 kama ulivyomsikia msemaji wetu akiwa anaizungumzia hiyo juzi tu hapo. Kwa hiyo kwa upande huo ni kwamba mashabiki wa Yanga tayari hapo wana vitu vitatu. Unajua Simba wana kitu hiki kimoja, yani Nani Zaidi. Lakini si Yanga tuna vitu vitatu. Jambo la kwanza uwe mwanachama, jambo la pili uwe shabiki, yote lazima uilipie klabu yako. Umeelewa? Kwa hiyo Simba wakapata faida kwamba tayari wao sio wanachama. Wao sio wanachama. Unapoambia mimi sio mwanachama, unamuonyesha shabiki wako mimi nimelipia buku. Umeelewa? Anajua kweli umeisaidia Simba. Hapana, kuisaidia sio Simba, sio bukubuku. Umeelewa? Na wala bukubuku hazitoshi kufanya maendeleo Simba. Umeelewa? Maendeleo ni yale kwamba wewe ni mwanachama, mtuko wangapi? Tuko 20. Onyesha kadi yako, umeshalipia kadi yako. Ile hela inaenda sehemu inafanya mambo mazito kuliko haya.
Frank Yanga, Franki, tunajua kila kitu huwa kinafanywa kwa sababu, lakini tunamnukuu msemaji wa klabu ya Yanga alisema kwamba fedha zinazokusanywa hazitahusika katika ujenzi wa uwanja zenu. Simba wao kipaumbele chao ni ujenzi wa uwanja kupitia mapato haya wanayoyakusanya. Wewe una nafasi ya kuwa na viongozi karibu, umeshawasikia wakisema hizi fedha wanazielekezea wapi hasa katika timu yenu?
Mimi ninachokijua katika upande wa fedha, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, kwenye upande wa fedha, fedha mpaka ukishaishika mkononi ndo unaipangia matumizi.
Lakini mna bilioni 1 point something.
Kwa sababu hiyo bilioni 1 kwa upande wangu inaweza ikaenda sehemu mbili. Inaweza ikaenda sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuimarisha kile kiwanja chetu Kigamboni. Kukiimarisha. Sehemu ya pili, viongozi wanaweza kaamua juu tayari fedha tushaipata, tufanye kitu gani? Kwa sababu tayari wanachama wa Yanga wanazidi kuendelea kufanyaje? Wanaendelea pia kuendelea kujisajili. Sio wote wameshamaliza kujisajili. Ila niwaambie tu wanachama wa Yanga, zoezi la kujisajili kidigitali ndio zoezi mama katika upande wetu wa timu yetu ya Yanga Afrika. Mimi na uhakika wanachama wa Yanga wote wakishakuwa na kadi wote kabisa, tunaweza tukazungumza jambo hili moja au wimbo tukawimba huu mmoja kuelekea katika mafanikio ya klabu yetu
Naam, tarehe 9 Frank, kama utakumbuka, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya ligi NBC aliitambulisha rasmi kombe mwanamwali anayetarajiwa kutolewa kwa yule atakayeibuka mshindi au atakayeibuka kidedea.
ambayo ndio Yanga Afrika tena.
Sijajua kama ni Yanga, lakini bado ana mechi ambayo itakwenda kumwambia aidha atalichukua mapema au ataendelea kusubiri.
Bwana wewe.
Kombe uliliona, unalizungumziaje muonekano wake?
Ya ligi, na nishukuru Mungu pia kwa sababu kuna matukio mawili ukiliondoa kombe. Tukio la kwanza ni msimu huu ligi imepanda chati.
Bingwa kuna mpunga na uvuta mrefu sana pale kama unakumbuka. Yanga wanachukua kama milioni 600 kama unakumbuka. Hilo la kwanza, maanake kwamba katika ukanda huu wa nchi yetu, maanake ndio klabu ya kwanza kuweka rekodi ligi ilivyopanda chati, bingwa wa kwanza kuchukua ni Yanga kama unakumbuka. Na alafu pia niwapongeze bodi ya ligi kwa sababu gani? Kuna lile kombe likienda huku limeenda huku, likienda huku kombe linazunguka lile lile tu, lile tu. Hili kombe ni jipya na manake na ligi ni mpya. Umeelewa? Kwa hiyo hata historia ya miaka miwili mitatu unamueleza mtoto wako au mjukuu wako, mwanangu, kombe jipya la ligi kuu Tanzania bara, timu ya kwanza kuichukua ni Yanga Afrika,
Kocha kujivunia hasa ni kombe jipya na wananchi wanakwenda kuchukua kombe jipya kwa mara.
na wanachukua kombe jipya. Wewe angalia hiyo story ilivyokaa vizuri. Wewe mwenyewe unabidi ujipigie makofi. Kwa sababu gani? Pesa ya ligi hii ni kubwa, Yanga ndo wa kwanza kuichukua. Kombe la ligi hii ni jipya, Yanga ndo wa kwanza kulichukua. Umeelewa? Tena sio kwa kishindo. Yanga kombe hili wanalichukua bila kwenda kufungwa, kwa sababu tarehe 15 saa 2:30 tuna mechi na Coast hapo uwanja wa Taifa.
Mnaona mkitoboa mbele ya Coast?
Kwanza mimi ni muone huruma sana Coastal Union ya Tanga. Wale ni watani zangu, lazima niwatanie kidogo. Unajua bwana, mimi ninachojua Coast ukikaribishwa unaulizwa maneno haya mawili.
Yapi na yapi hayo FRANK YANGA?
Kuna vyumba, unataka chumba cha mganga au unataka chumba cha
Sasa hivi kuna sakata la uchaguzi katika upande wa timu ya Yanga na ni nafasi za juu, nadhani itakuwa kama sikosei ni ndio itakuwa kwa mara ya kwanza katika nafasi ya juu zaidi Yanga kuitengeneza katika uongozi wake wa klabu. Hii ina tafsiri kipi hasa kwenu ninyi wanachama, lakini pia wadau wa timu ya Yanga katika timu yenu? Kipi hasa unakiona kikienda kuboreshwa kupitia uongozi huu ambao sasa tupo katika sakata la kuwania uchaguzi, kura za maoni, atakayepita kuwania nafasi hiyo ya urais?
wanachama wa Yanga kuelewa hili jambo, kwa sababu ili uelewe lazima upite kwenye elimu tofauti tofauti. Sisi wanachama mwaka jana kama sikosei tulipewa elimu ya huu uchaguzi na mifumo yake yote. Na ndio maana kama unavyoona sasa hivi hakuna mwanachama ambaye amedoubt kitu chochote. Anajua sasa hivi Yanga inaenda kuweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kisheria kuwa na rais na makamu kama vilabu vingine vinavyoendeshwa. Na niseme tu, ni sehemu ambayo tumepiga hatua sana. Ni washukuru sana walioliandaa ili viongozi wote wa Yanga Afrika wa zamani, viongozi wa serikali na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu jambo hili sio kwa vilabu viwili, sio la kirahisi. Maanake kwamba hata hapa Simba yenyewe anajiuliza lini atakwenda kutokea ikawa hivyo. Umeelewa? Lini atafikia hatua hii? Sisi tumejipanga kuchagua kiongozi ambaye anatufaa. Sababu moja ni kwamba kwa misimu hii miwili mitatu kuna vitu viongozi wamevifanya. Umeelewa? Rais nani aliyekuwa madarakani Mheshimiwa Msolla, kwanza nimpongeze sana kwa kuinyosha Yanga Afrika mpaka ifika sasa hivi mwanachama anajielewa yeye ni nani na shabiki pia anajielewa yeye ni nani. Umeelewa? Ukitaka kuikosoa Yanga Afrika lazima ujiulize mara mbili mara tatu kwamba naenda kuikosoa timu ya aina gani. Umeelewa? Nitashambuliwa na mtu wa aina gani? Umeelewa? Sasa hivi Yanga Afrika ilivyo mpaka sasa hivi, tusipokukosoa sisi wanachama, hadi mawe haya chini atakukosoa. Kwa sababu gani? Vitu vimeonekana brother. Umeelewa? Timu ina performance ya hali ya juu. Umeelewa? Ligi hii tunakwenda kuchukua bila kufungwa. Umeelewa? Angalia wachezaji ambao sasa hivi Yanga Afrika inao. Umeelewa? Kwa mfano kama sasa hivi nani ambaye Mtanzania gani ambaye au mtu wa Afrika Mashariki na Kati gani ambaye anaweza asimzungumzie Mayele? Mtu gani ambaye anaweza kutomzungumzia Kibwana Shomari? Kwa sababu Kibwana Shomari ni kama chai ya rangi. Ukija na mkate wako mkubwa na kidumbukiza kule unanywea. Umeelewa? Washambuliaji ngule wale wa hapa au wa nje wote ukifika kwa Kibwana Shomari biashara imeisha. Leo tuna mchezaji kama Yannick Bangala. Yaani vitu kama hivyo Yanga tulikuwa tunavisikia tu kwa wenzetu. Umeelewa?
Leo una midfielder wa aina ya Khalid Aucho, una mtoto wa Kizanzibari Fei Toto. Hivi timu hiyo wewe unaiweka katika ladha gani? Hebu angalie sasa hivi ukikutana na mtu kama Shwaboy katika mechi moja anaweza yeye mwenyewe akapiga pasi 7,000. Yeye mwenyewe tu pasi 7,000 katika mechi moja anaweza akapiga pasi 7,000.
Katika mechi moja.
Vitu kama hivyo.
Unazihesabu, lakini huwa unazihesabu
Bana, shuhudia, usiangalie tu ile gogo. Mwangalia pasi anazopiga Shua. Umeelewa? Wewe mwenyewe utakaa utakuja kunikubali, utasema kweli Frank alizungumza vitu kama hivyo. Haya, angalia management ya uongozi, angalia benchi la ufundi, angalia mashabiki tunapokaa jukwani. Utajua hii Yanga sio ile ya tulishaizoea ya miaka miwili mitatu. Umeelewa? Mimi niwaambie tu wana Yanga, tulipoteza ubingwa misimu minne. Sio kwamba sisi tulikuwa tunapenda, hamna. Roho ilikuwa inatuuma kwa sababu tulikuwa hatuna nini? Tulikuwa hatuna muunganiko. Sasa hivi tumepata muunganiko ambao na uhakika Simba wajiandae kisaikolojia zaidi ya miaka 7 au 8. Kwa sababu gani? Timu hii inasukwa na watu ambao wameenda shule, wamesomea mpira. Tumewaleta La Liga hapa kama unakumbuka. Umeelewa? La Liga wewe unawajua, La Liga, football La Liga, na ndicho ambacho kinachotokea. Tuna kocha wa mpira Profesa Nabi. Yule kocha bwana. Mimi niwaambie wana Yanga bwana. Kwa nini wana Yanga sisi yule tuongee na viongozi tumpe wanachama kabisa, akitoka hapa hata kama aondoke na wanachama wa Yanga Afrika.
akiwa mwanachama wa Yanga.
Akiwa mwanachama wa Yanga Afrika.
Lakini sasa tukirudi kwenye engo ambayo tulikuwa tunapita nayo Frenki, sasa mnaenda kupata level kubwa kabisa ya uongozi, na tunaamini siku zote sehemu yenye uongozi imara ndo inayopata mafanikio zaidi, lakini kama kutakuwa kuna magomvi na mafarakano, ina maana hakuna muda wa kutafakari kile kilicho bora zaidi. Nafasi ya Yanga kimataifa unaionea wapi? Unaiona ikifika katika level zipi kama malengo ya timu, lakini kama wanachama mna kiu ya kuiona Yanga ikipiga hatua zipi kimataifa? Itaendelea kuburuza na kutoka katika hatua ya makundi, au sasa tunaiona Yanga ikishiriki katika robo, nusu na hata fainali pia?
Kuchukua ubingwa wa Afrika pia inawezekana. Kinachotakiwa hapo ni umoja tu wa mashabiki na viongozi. Kwa sababu kwenye kipengele hicho, kama unahitaji mafanikio, kama hauna umoja ni kazi bure. Umeelewa? Kama unahitaji mafanikio, kama hakuna umoja ni kazi bure. Mimi naamini viongozi wetu watatuweka sehemu moja, tutaangalia mapungufu ambayo yalijitokeza msimu uliopita. Tulishia hatua za mwanzo kabisa kwenye mashindano ya kimataifa, lakini ile yote sisi wanachama tulijiridhisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji wetu bado walikuwa hawajakuwa na muunganiko. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia mpira tulienda kucheza kule Nigeria na hapa ni tofauti. Kwa mechi moja tu, mechi mbili tu, Nabi kakaa na timu siku 7 8, tayari mfumo ukawa unaanza kuonekana. Mpaka sasa hivi Yanga ndio klabu nahisi klabu ya kwanza hapa Tanzania msimu huu imepiga pasi nyingi sana. Pasi nyingi sana. Ukizihesabu kitakwimu utajua, lakini kwa watu waandishi wa habari ambao wanapita mbalimbali hawezi kujua hizo takwimu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Yanga, tutengeneze umoja kuelekea kwenye mafanikio ya Yanga Afrika.
Naam Frank, kwa kumalizia tu, umesema katika msimu ulioisha kulikuwa kuna shida kidogo ambayo ilikuwepo, ndio maana hamkupiga hatua hizo ambazo pengine mlizihitaji kuziona. Sasa unafikiri Yanga ya sasa hii iongezewe kipi ambacho kitaifanya itoke katika hatua ya makundi isogee kama ni semi final, quarter final au final kabisa?
Kwa upande wa ushambuliaji aongezewe mshambuliaji mmoja na beki wa kushoto mmoja. Haya mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Yeye ndo anayegawa riziki, anajua kwamba unaweza ukaamka asubuhi tu kwa vizuri, baadaye ukaumwa. Kwa hiyo siwezi kuingilia maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Haya mengine si tumwachie Mwenyezi Mungu ili mambo mengine yaende sawa.
Kumekuwa kuna tetesi ambazo tunaziona karibuni kila kukicha katika vyanzo tofauti tofauti vya habari ikiwemo magazeti kwamba huyu Stephane Aziz Ki amekuwa anahusishwa sana na klabu ya Yanga. Hii imekaa vipi? Ni Yanga kweli mnamhitaji striker huyu au ni tetesi ambazo tunaziona? Wewe kama mwanachama ukituibia zile za ndani kabisa, Aziz Ki Yanga tayari wino ushamwagika.
Hilo nalijibu kwa mitazamo miwili kwamba kati ya timu mbili ambayo ni Simba na Yanga ndo zinamgombea Aziz Ki, si ndio hivyo? Walianza Yanga, Simba nao wakafuata. Lakini niwaambie tu mashabiki wa Yanga, mchezaji ambaye anagombea kwa kipindi hichi, mchezaji ambaye anagombewa na Simba na Yanga, Yanga anashinda kivyovyote. Kama unaweka miamala au una beti, we beti tu katika mazingira haya kwamba mchezaji yeyote anayegombewa na Simba na Yanga, Yanga anashinda kwa sababu Yanga ndo baba lao.
Wapi hasa jeuli mnatoa kusema kwamba anapobeti Simba Yanga akifata amefunika kombe mwanaharamu anapita?
Kuna ajibu, kuna kitu kinaitwa GSM baba lao. GSM baba lao. Unajua yule GSM ameipenda Yanga alafu yeye ni mwanachama wa Yanga, ndio kinachomuumiza zaidi GSM. Kwa sababu gani? Anaijua Yanga kutoka rohoni. Kwa mfano Engineer Hersi, si ndio hivyo? Tuko naye jukwani anashabikia kama sisi tunavyoshabikia, umeshanielewa? Lakini mwenzetu akaona kuna kitu ambacho ninacho naweza nikaja nikakiongeza Yanga Afrika, ndio kama sasa hivi unavyoona anakimbilia kuwa rais wa Yanga Afrika, au sio? Hiyo ni malengo ambayo mtu ameshajiwekea kwamba mimi kama mimi nikiwa kijijini kwangu isema bwana, mimi nikiwa mdogo kabisa kama huyu mtoto unayemuona hapa, umeelewa? Nishawahi kusema kwamba mimi lazima nitakuwa shabiki wa Yanga, na kweli ni yale malengo yangu mpaka amefika, nimeshakuwa shabiki wa Yanga mpaka wewe mtangazaji unanifahamu na watu wawili wananifahamu, umeelewa? Kwa hiyo hayo ni malengo ya mtu huwa anayojiwekea, umeelewa? Alafu la tatu, Yanga brother kwa upande huu wa Afrika Mashariki na Kati, hao wengine wanakuambia mimi ni mkubwa. Sisi tunawaulizaga tu ukubwa wao uko wapi? Maswahili ashakuambia bwana, hivi ukubwa wenu uko wapi? Uko nyuma au uko mbele? Hatuelewi. Mnatuambia ukubwa, mnaenda mnatia aibu kuwasha moto viwanja vya watu. Nyinyi ni wakubwa, mlishawahi kuvunja viwanja, mlishawahi kuvunja viti uwanja wa Taifa hapa. Huo ukubwa wenu uko wapi? Kwa mfano kama sasa hivi Yanga tumekosa ubingwa misimu minne. Ushawahi kusikia shabiki wa Yanga anangoa kiti uwanja wa Taifa? Wewe ndugu mtangazaji, ushawahi kusikia swali kama hilo? Lakini Simba kukosa ubingwa tu misimu miwili mitatu ile, viti vya uwanja wa Taifa viliisha pale.
Tuambie Frank, wewe
Lakini walikuwa wanavingoa tu, sasa sijui BCBC, sijui hizo spana walikuwa wanazipatia wapi.
ulikuwa unaondoka navyo ama
Lakini hakuna sababu ambayo iliyokuwepo, umeelewa? Wao walingoa viti. Kwa mfano kama leo wewe ni mtangazaji, sasa hivi umekaa kwenye benchi, si ndio hivyo? Yule anayetoka uwanjani na kwenda, anatoka nyumbani kwake anaenda uwanjani kuangalia labda mpira. Anaenda anakuta kiti hakipo, anakaa wapi? Simba alingoa viti uwanja wa Taifa pale. Shahidi ni Rais Benjamin William Mkapa. Yeye vile viti ali Simba wana dhambi sana. Unajua dhambi zile mpaka waende kwenye kaburi la Mheshimiwa Rais mpaka waombe pale, ile dhambi ndio itaisha. Kwa sababu mtu katumia elimu yake kuhamasisha wananchi, leo nitajenga uwanja wa Taifa hapa. Uwanja umekuwa bora kabisa, uwanja ambao unaweza kuleta watu wengi. Tuko tunatoka nyumbani, labda mimi nakaa Tabata, naenda kupata burudani uwanja wa Taifa, nakuta kiti hamna, nakaa wapi? Umeelewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi Simba sasa hivi kwa sasa hivi itafikia hatua sasa hivi tutawawekea mabenchi sasa, wang'oe na haya mabenchi, kwa sababu Yanga inayokuja kipindi hichi cha miaka miwili mitatu minne mitano sita saba watang'oa nyasi.
watang'oa nyasi?
Watang'oa nyasi.
Unawacha na msemo wa kwamba watang'oa nyasi.
Simba watang'oa nyasi, kwa sababu tutafika hatua tutawaambia hakuna kukaa kwenye viti. Mna rekodi ya kung'oa viti, kaeni kwenye nyasi. Utaanza kung'oa nyasi, utaanza kung'oa nyasi mpaka nyasi zitaisha.
Na mtazamaji wa Ayoma TV, huyo ni FRANK YANGA aliyekuwa akizungumza habari tofauti tofauti, tukianza na nani zaidi, tukizungumzia utambulisho wa kombe jipya la msimu huu 2021 2022, lakini tukigusia kwa uchache kabisa issue ya uongozi, kuwaniwa nafasi ya juu kwa mara ya kwanza kwa klabu ya Yanga, nafasi ya urais.
Nikikusii mtazamaji wa Ayoma TV uendelee kusalia katika kurasa zako pendwa kabisa za Ayoma TV on Instagram, lakini Ayoma Media on YouTube, kuendelea kupata kile kilicho bora kabisa na kuwa kwanza kupata updates za matukio tofauti tofauti kokote yalipo, sisi tutafata na kukuhabarisha wewe mdau na mwanafamilia wa Ayoma TV. Ulikuwa nami Jafi wa Mipango mbele ya kamera siku ya leo tukiwa tumemtembelea Frank Yanga katika maeneo yake ya kujidai hapa Tabata, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Bruno Kalolela akiseti mitambo na kufanya picha iwe angavu zaidi kupata kile kilichokuwa bora, na hautakipata sehemu nyingine yoyote, ni hapa hapa Ayoma TV. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine.
Ayoma TV, habari ya mjini.